Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa zitasomwa na Roman Shirima, habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Daktari Samia Suluhu Hassan afanya uteuzi wa viongozi mbalimbali akiwaondoa aliyekuwa mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART. Mgombea Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia ahidi kukuza sekta ya utalii Arusha. Katika biashara, BOT wasema uchumi wa Tanzania umeimarika huku sekta ya kibenki ikiwa thabiti. Na katika habari za kimataifa, viongozi wa Umoja wa Ulaya wakutana kuijadili Ukraine.
Karibu mtazamaji wa TVE, tuende moja kwa moja kwa mgombea wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa ni pamoja na Bwana Saidi Habibu Tunda ambaye ameteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART, akiwa amechukua nafasi ya Dr. Athumani Kihamia ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Aidha, Bwana Pius Andrew Ngingo ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART, ambaye yeye amechukua nafasi ya Bwana Waziri Kindamba ambaye naye uteuzi wake umetenguliwa, huku uteuzi huo ukitajwa kuanza mara moja. Pia Rais Dr. Samia amevunja bodi za wakala wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka na kuteua wenyekiti wapya wa bodi. Taarifa ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka imeendelea kueleza walioteuliwa kuwa ni pamoja na Bwana David Zakaria Kafulila ambaye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya wakala wa mabasi yaendayo haraka DART, na Balozi Dr. Ramadhani Kitwana Dau ambaye naye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali imeamua kuingiza mabasi 60 mapya kwenye barabara ya mabasi yaendayo kwa haraka njia ya Kimara hadi Kivukoni iliyokuwa na mabasi 30 yanayofanya kazi ili kukabiliana na upungufu wa magari ambao umekuwepo kwa sasa. Amesema kuwa idadi hiyo itafanya njia hiyo kuwa na mabasi 90, ambapo kwa kiasi kikubwa itasaidia kuondoa kero ya usafiri wa mabasi iliyokuwepo katika kipindi cha hivi karibuni. Amesema hayo Alhamisi Oktoba 2 alipofanya ziara ya kukagua hali ya utoaji huduma ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka kwa njia ya Kivukoni hadi Kimara jijini Dar es Salaam.
Baki na mabasi 30. Ni kweli kwamba hayatoshi, lakini serikali yenu baada ya kuruhusu makampuni hayo binafsi na kampuni moja kuleta mabasi 150, tumeona tuchukue mabasi 60 yaingie kwenye barabara hii, na imeanza leo. Na kwa kuanza leo ilikuwa lazima tukamilishe mifumo ya gesi, kwa sababu mabasi haya yote yanatumia gesi, na mabasi yanayokuja yote yatakuwa yanatumia gesi au umeme. Malengo yetu ni kuondoa kadhia hii ya barabara hii ya Kivukoni kwenda Kimara. Sasa hivi tutakuwa na jumla mabasi 90. Haya 60 mapya na yale 30 ya blue yatafanya mabasi 90. Tunaamini ugumu huu utapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini makampuni mengine manne yaliyobaki yote yanaleta mabasi. Kwa hiyo kuanzia sasa tutaanza kupata mabasi mbalimbali ya makampuni hayo mbalimbali ili idadi ya mabasi iweze kuongezeka. Kwa hiyo ndugu wananchi, tumekuja kuona hali hii na kuwapa faraja kwamba kero hii tunaipunguza kwa kiasi kikubwa. Na naomba mtuamini serikali kwamba tunafanya kazi hii ili kuondoa tatizo la usafiri hapa jijini. Kuingia kwa mabasi haya 150 na kuyaingiza kwenye njia hii mabasi 60 pamoja na yale ya zamani 30 na kufanya 90.
Wakati huo huo, pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza UDART na DART kuhakikisha wanasimamia vyema matumizi ya kadi za kielektroniki katika utozaji wa nauli badala ya kutumia fedha taslimu, yani cash, ili kudhibiti upotevu wa mapato katika mradi huo.
Kwa UDART na DART ambao walikuwa wanasimamia haya, Mheshimiwa Rais Amefanya mabadiliko ya watendaji wakuu ili waweze kusimamia mradi huu. Amefanya mabadiliko DART, amefanya mabadiliko UDART. Kwa hiyo tunaamini viongozi wanaokuja watasimamia vilivyo, ikiwemo na njia ya utozaji nauli sasa itakuwa ni kwa kielektroniki badala ya fedha cash. Hii inapunguza mianya ya walio na nia mbaya au watendaji wetu wasiokuwa waaminifu kupokea fedha kwa njia ya mkono. Tulishakuja mwaka 2022 tukaagiza, ikawa kutokuwa na kutekeleza kwa haraka. Baada ya mabadiliko haya tunaamini anayeingia atasimamia hilo. Moja, hizi sekta binafsi zisipate hasara. Lakini mbili, sio lazima abiria wao wanatembea na keshi, fedha keshi, watatumia kadi zao, na tumeshaagiza kadi zipatikane kwa wingi.
Majaliwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na taasisi ya DART kuhakikisha kuwa wanasimamia vyema kikamilifu usafiri huo ili kupunguza kero usafiri wa mabasi hayo katika jiji la Dar es Salaam.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kuwa serikali inayo dhamira ya kuendelea kuimarisha na kukuza sekta ya utalii mkoani Arusha kwa kuboresha vivutio, kuongeza miundombinu na kukuza utalii wa michezo endapo atapewa ridhaa ya kuunda serikali. Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa hapa studio na Recho Chacha.
Akizungumza Alhamis Oktoba 2 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, Dr. Samia amesema tayari serikali imepanua na kuboresha kiwanja cha ndege cha Arusha ambacho kuanzia Januari 2026 kitaanza kufanya kazi usiku na mchana, hatua itakayochochea biashara, utalii na urahisi wa usafiri.
Mimi nataka kusema kazi tulizozifanya na tutakazozifanya kukuza zaidi utalii. Ya kwanza ni marekebisho au maboresho kwenye viwanja vya ndege. Tumefanya maboresho kwenye kiwanja cha ndege cha Arusha. Tumetumia shilingi bilioni 17 katika kukamilisha maboresho yale, na kiwanja kile kitakamilika mwezi Disemba mwaka huu, na kuanzia Januari mwakani 2026 kiwanja cha ndege cha Arusha kitatumika usiku na mchana. Kitafanya kazi mchana na usiku, na kitasaidia safari za watalii, wafanya biashara, lakini hata Wanaarusha na Watanzania katika safari zao.
Katika miaka mitano ijayo, Dr. Samia ameahidi kujenga ukumbi mpya wa kimataifa wa mikutano wenye uwezo wa kuhudumia watu 6,000 kwa wakati mmoja, pamoja na hoteli na huduma zingine sanjari na kituo cha urithi wa kijiolojia katika eneo la Ngorongoro Lengai kitakachovutia wanasayansi na watalii wenye nia ya kujifunza historia, ikolojia na masuala ya kisayansi. Nao wajumbe wa NEC Taifa wamemwombea kura Dr. Samia wakisema kutokana na mageuzi makubwa aliyofanya mgombea huyo katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, miradi mingi ya maendeleo imekamilika.
Kulinda na kutunza amani, utulivu na usalama wa nchi hii. Ametunza hajatunza? Hilo peke yake ni jambo la msingi kwa kiongozi yoyote, kwa sababu bila hilo kuwepo, hata wananchi hatuwezi kufanya mambo yetu, hata viongozi wa dini hawa hawezi kutuombea. Lakini pia ameweza kudumisha umoja na mshikamano wa taifa hili. Hiyo habari ni kweli, si kweli? La pili, ambao ni mahitaji yetu, ameweza kukuza uchumi na kuongeza pato la taifa. Na kitakwimu kwa haraka tumekuwa kutoka asilimia 3.9 mwaka 2021 tukaenda asilimia 4.7, tukaenda mwaka jana asilimia 5.5.
Wa kwanza Chadema, watu wao wakaachiwa wakiongozwa na Mbowe, maana tunataka kujisaulisha. Wakaruhusiwa, wakaanza kufanya maandamano, kufanya mikutano, na wakati mwingine wanamtukana huyo huyo aliyewapa huo uhuru wa kufanya hayo maandamano. Mama akawavumilia. Grupu la pili walileta mambo ambayo yalihitaji marekebisho ya sheria, na hapa naomba tusikilizane.
Moja, marekebisho ya kuipa uhuru zaidi Tume ya Uchaguzi.
Kwa upande wao, wagombea ubunge wamesema kuwa Dr. Samia ameufanya mkoa wa Arusha kuwa wa mfano kutokana na kukuza utalii, hivyo ifikapo Oktoba 29, 2025 watahakikisha wananchi wanapiga kura kwa wingi.
Umepanua airport yetu, na sasa kwa maelekezo yako Daktari Samia Suluhu Hassan, airport ya Arusha Kisongo tunazo ndege ndogo zinazotoka hapa kwenda Nairobi, Nairobi kuja hapa Arusha mjini. Na hiyo ni dalili njema ya kauli yako ya kufungua mji, ya kufungua mkoa na kufungua nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgombea, hapa katika jimbo la Arusha mjini, kazi uliyoifanya, umefanya kazi iliyokwama kwa miaka mingi. Kwa maelekezo yako ndani ya mwaka huu tunayo miradi yenye takribani ya thamani ya bilioni 64 ambayo wewe umeelekeza na sasa inatekelezwa katika jimbo la Arusha mjini.
Hayo yamejiri katika mwendelezo wa kampeni za kunadi sera za chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Njombe limetoa onyo kali kwa wananchi wanaofanya matukio ya mauaji kwa tamaa ya kujipatia fedha au mali mbalimbali, ambapo jeshi hilo limesema kuwa litahakikisha wahalifu wote wanaojihusisha na mambo hayo wanakamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe inaarifu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe amezungumza hayo akiwa ofisini kwake na waandishi wa habari kufuatia kuuawa kwa mfanyabiashara wa mazao aitwaye Elia Juma Msabaha mwenye umri wa miaka 27, tukio lililotokea katika kijiji cha Misiwa wilayani Makete mkoani Njombe.
Mfanyabiashara huyu alikuwa ni mfanyabiashara wa mazao ya kilimo na makazi yake yalikuwa jijini Dar es Salaam. Tarehe 28 mwezi wa 8 2025 aliondoka Dar es Salaam na kuelekea wilaya ya Makete kwa ajili ya kununua mazao, na alipofika huko tarehe 29 mwezi wa 8 2025 aliuawa na mtu ambaye anafahamika kwa jina la Alfani John Mbilinyi kwa kumpiga na kitu butu kwenye paji la uso kisha kuchimba shimo na kumfukia nyuma ya ghala lake la kuhifadhia mazao. Ndugu wa mfanyabiashara huyu walijaribu kufanya mawasiliano naye bila mafanikio. Walifunga safari mpaka Makete na kujaribu kumtafuta, hawakufanikiwa kumuona.
Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Njombe limesema kuwa baada ya kutokea kwa tukio hilo mpaka sasa limefanikiwa kuwashikilia watu wawili ambao ni Alfani John Mbilinyi pamoja na Amasha Mbwilo ambaye ni dereva wa bodaboda, na hapa anaeleza.
Askari walimkamata Alfani John Mbilinyi na baada ya mahojiano alieleza ni kweli Elia Juma Msabaha alifika kwake kwa nia ya kununua mazao. Aliona akiwa na kiasi cha fedha shilingi 4,650,000, akaingiwa na tamaa, na kwa vile alikuwa anadaiwa benki akaamua kumpiga na kitu butu usoni na kufariki dunia. Baada ya hatua hiyo, akachimba shimo nyuma la ghala lake na kumfukia. Baada ya maelezo hayo, alikwenda kuwaonesha askari eneo alipofukia mwili wa Elia Juma Msabaha. Pia aliwaeleza askari kuwa simu ya marehemu alikwenda kuitupa Uyole na anaweza kwenda kuionesha alipoitupa. Askari wakiwa na mtuhumiwa wilaya wakiwa wanaelekea Uyole wakiwa na gari walipata pancha. Wakati wanabadilisha tairi ndipo mtuhumiwa huyo alikurupuka na kuanza kukimbia. Askari walipiga risasi hewani kumtahadharisha, lakini alikaidi. Askari walimlenga miguuni, ndipo risasi ikampata karibu na kiuno Na kudondoka chini. Walimchukua na kumkimbiza hospitalini na ikabainika kuwa amefariki dunia kutokana na kuvuja kwa damu nyingi.
Kutoka Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Godfrey kwa taarifa hiyo. Katika kuelekea uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, Tume ya Utumishi wa Walimu Tanzania TSC imewataka walimu nchi nzima kuzingatia waraka na miongozo ya utumishi wa umma juu ya ushiriki katika shughuli za siasa, kwani tume hiyo haitasita kuchukua hatua za kinidhamu kwa walimu wanaokiuka miongozo hiyo. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma anaarifu zaidi.
Katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu Tanzania TSC, Mwalimu Paulina Nkwama ametoa rai hiyo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea kilele cha siku ya mwalimu duniani ambayo huadhimishwa Oktoba 5 ya kila mwaka.
Hiki kitabu katika ukurasa wa 15 unazungumzia ushiriki wa mwalimu katika siasa. Hii hapa imefafanua vizuri sana. Kwa hiyo ukienda kwenye tovuti ya Tume ya Utumishi wa Walimu ukaangalia ufafanuzi wa kanuni za maadili na utendaji kazi katika utumishi wa walimu, ukisoma hiki kipengele kinatoa mwongozo mzuri sana wa mwalimu katika siasa, nafasi yake ni nini, nini anapaswa kufanya, nini anapaswa kufanya.
Kwa hiyo watumishi wa umma tuko guided na miongozo hiyo. Hatuzuiwi kufanya siasa, lakini tunazuiwa kushiriki kwenye siasa ile ya kindakindaki, sijui nitumie neno ile kindakindaki, lakini naweza nikaelezea hivyo. Sijui nafikiri nitakuwa nime.
Wakizungumzia baadhi ya shughuli zitakazoambatana na maadhimisho hayo, mwenyekiti wa TSC Profesa Masudi Muruke ameeleza, na mwenyekiti wa TSC Mwalimu Suleiman Ikomba, rais wa CWT, naye anaeleza.
Tumeandaa maonyesho katika viwanja vya Nyerere Square hapa Dodoma leo, na yanakwenda hadi tarehe 5 siku ya kilele ambayo ni siku ya Jumapili. Na maonyesho haya yataambatana na utoaji huduma mbalimbali, kwa sababu kuna wadau hawa wakuu wapo, wizara muhimu, wadau wakuu wa walimu wapo. Kwa hiyo maonyesho haya yataambatana na utoaji wa huduma mbalimbali.
Nia ya wazi ya moja kwa moja kwamba yuko tayari kuhakikisha kwamba maendeleo ya elimu na maendeleo ya walimu yanapatikana kwa uzuri wake. Hii ni mifano, miundombinu mbalimbali ambayo imewekwa katika shule zetu inatuwezesha kufanya kazi kwa kiasi fulani comfortably. Of course haijawa 100%, lakini kwa hatua ambayo imekwisha kwenda hatuwezi kuipuuza hatua hii. Lakini sasa pia huku kwa walimu.
Asante sana Pendo Mangala kwa taarifa hiyo. Zaidi ya shilingi milioni 530 zimetolewa na halmashauri ya jiji la Mbeya kwa vikundi 16 kwa ajili ya mikopo ya 10% kwa wanawake na vijana, ikiwa makusanyo ya robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2025-2026. Taarifa ya Daniel Simarta kutoka Mbeya inaarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa hafla ya utoaji wa mikopo hiyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Tunda, katibu tawala wa wilaya hiyo Mohamed Azizi amesema kuwa utoaji wa mikopo hiyo unalenga kuinua kundi la wananchi wa hali ya chini, huku akisisitiza kuwa marejesho ya mikopo ni muhimu ili kutoa fursa kwa vikundi vingine.
Na mikopo hii imelenga maeneo yote, imelenga kwa kina mama, vijana, na kina mama wako kwenye maeneo yote, kwa maana ya vijana pamoja na upande wa kina mama, lakini pia walemavu. Na walemavu wamepata fursa kubwa zaidi kwa sababu mlemavu mmoja pia anatambulika kama kikundi. Kuna watu hawana kabisa uwezo, lakini fedha hizi zimewainua. Kwa hiyo ni vema tutoe elimu. Niendelee kuwasisitiza kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mikopo hii tunayoenda kuiomba na ambayo tunapata hapa, twendeni tukawe waadilifu, waaminifu, lakini pia kuhakikisha tunasimamia kile ambacho tumefanikiwa kukipata ili tuweze kurejesha na wengine waweze kupokea mikopo hiyo kupitia marejesho yenu. Nataka niwaambie watu wote ambao mnaenda kuchukua mikopo hii na ambao mmepata mikopo hii leo, marejesho yenu ndio atawafanya wengine waweze kuchukua mkopo huu.
Aidha, Azizi amewataka maafisa maendeleo ngazi ya kata kutoa elimu kwa vikundi vinavyotaka mikopo ili kuepuka makosa yanayosababisha kukosa vigezo, huku afisa maendeleo ya jamii jiji la Mbeya Deus Mhoja akawa na haya kusema.
Ambapo halmashauri yetu ya jiji la Mbeya imetoa shilingi milioni 537 kwa vikundi 12 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na katika vikundi hivyo, vikundi vya vijana ni vikundi 4 ambao vimepewa milioni 214 na vikundi vya wanawake vikundi 12 milioni 313. Na katika maombi ya awamu hii hatukupata vikundi vya watu wenye ulemavu, na vikundi hivi vilikuwa ni jumla ya maombi ya vikundi karibia 200. Kwa hiyo tumechambua vikundi hivyo ndio vikakidhi vigezo, na tunaendelea kutoa elimu ili na vikundi vingine viweze kukidhi na kupewa mikopo, kwa sababu mikopo hii ni endelevu.
Kwa upande wao, wawakilishi wa vikundi vilivyopata mikopo hiyo wamesema kuwa kupitia mikopo hiyo wataweza kuongeza vipato na kujiimarisha kiuchumi na kusema kuwa wako tayari kulipa kwa uaminifu.
Tutajitahidi kurejesha pesa hizi ili na wengine wanufaike kama sisi tulivyonufaika. Hatutakuwa na fadhila kama sisi tutaona hizi fedha zikae kwetu tu, wenzetu wasipate. Umoyo tunaukataa. Sisi tutarejesha vizuri na tuko pamoja na nyie, hatutawaangusha.
Pia kama vijana tunaahidi tutalipa kwa uaminifu mkubwa ili pia vijana wengine waweze kupata mikopo. Hiyo ndio ahadi yetu kubwa, tutalipa kwa uaminifu mkubwa. Lakini pia kama vijana tumejipanga kutokana na fursa hizi mnazotupatia, tumejipanga kwa kufanya kazi kweli kweli bila kuwaangusha maafisa maendeleo wetu wa kata pamoja na jiji.
Mikopo hiyo imetolewa kwa mfumo wa vikundi ikiwa ni utekelezaji wa sheria inayozitaka halmashauri zote nchini kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya mikopo isiyokuwa na riba kwa makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel Simarta kwa taarifa hiyo. Wakati mkutano wa afya Tanzania kwa mwaka 2025 ukiwa katika siku ya pili, imeelezwa kuwa moja ya maazimio ya mkutano huo, wadau wameitaka serikali kuongeza kasi ya matumizi ya data na takwimu katika ngazi ya chini ili kuendelea kuboresha mifumo na huduma za afya nchini. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa 12 wa wadau wa sekta ya afya wa mwaka 2025, naibu mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya kutoka Wizara ya Afya, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Fatuma Kabole amesema matumizi ya teknolojia, data na takwimu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yamewezeshwa kusaidia kuunganisha huduma katika visiwa 53 ambavyo vinapatikana katika visiwa vya Zanzibar, hivyo kusaidia kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Summit imekuwa ni kama chachu na pia ilitusaidia pia kwamba ilikuja Zanzibar. Nafikiri ni mwaka jana ile ya 11 tulifanya Zanzibar na Mheshimiwa Rais alizindua. Kwa hiyo inatusaidia pia kuibua afua nyingi, tunasaidia kubadilishana uwezo, na kama nikitoa mfano mzuri, tunazungumzia vifo vya mama na watoto. Hapa asubuhi tuliona wenzetu wa Haydom kwamba wana vifaa ambavyo vinatumika ili kuweza kupunguza vifo vya mama na watoto na kuweza kumfuatilia mtoto hadi anafika siku 7. Na tumeshazungumza na wenzetu wa Haydom na tunategemea kwamba tutaweza kubadilishana uzoefu na kuweza kupata huo uzoefu wao ili na sisi tu. Kwa hiyo inatusaidia kwa mapana kabisa kwamba tunaweza kubadilishana uzoefu, lakini pia kusoma vile vitu vipya.
Kwa upande wake, meneja wa Tanzania Health Summit Dr. Arnold Kaihula amesema katika siku ya pili ya mkutano huo wamejadili mada mbalimbali ikiwemo mada ya mabadiliko ya tabia nchi yanavyoweza kuathiri sekta ya afya pamoja na huduma za mama na mtoto, huku akikutana na maafisa watendaji wakuu wa nchi nzima ili waweze kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu ya sekta ya afya.
Tunaendelea na mada yetu, lakini kwa siku ya leo kwa namna ya pekee tutaangazia masuala mbalimbali ikiwemo swala zima la climate health, kwa maana ya jinsi gani ambavyo mabadiliko ya tabia ya nchi yanahusiana na afya kwa ukaribu. Lakini kwa namna ya pekee tutakuwa na CEO Round Table, na hili ni jukwaa muhimu la wakurugenzi mbalimbali kutoka kwenye taasisi mbalimbali za kiafya. Watajadili katika eneo la healthcare financing, kwa maana ya Kwa maana ya kuwezesha huduma za afya kifedha. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo litaleta pamoja CEOs kwa maana ya wakurugenzi wa taasisi mbalimbali, lakini pia na wadau wa maendeleo na kwa upande wa serikali wakurugenzi mbalimbali wa wizara.
Naye mmoja wa washiriki katika mkutano huo, Festo Ngadaya kutoka Seba Lancet Tanzania, ameelezea umuhimu wa mkutano huo kwa wadau wa afya Tanzania, huku akisema umeweza kubadilisha teknolojia pamoja na matumizi ya mbinu mbalimbali katika kukuza sekta ya afya, huku akitolea mfano wa teknolojia ya vipimo pamoja na uchukuaji wa sampuli kwa saratani. Mkutano huo pia unatarajiwa kuhitimishwa siku ya Ijumaa Oktoba 3, ambapo umehusisha wadau zaidi ya 2000 kutoka mataifa zaidi ya 20 ulimwenguni.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Kutokana na zoezi la ukaguzi wa mita za umeme linaloendelea mkoani Mwanza, shirika la umeme mkoani humo limebaini eneo la biashara la Kiheka Business Center liliyopo Nyasubwi wilayani Misungwi likiwa na huduma za mita ambazo hazijafuata taratibu. Emmanuel Meshak anayo taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya zoezi hilo, afisa wa TANESCO kutoka kitengo cha uhusiano huduma kwa wateja Emmanuel Silvanus amesema mara baada ya ukaguzi wa nyumba 8 za mfanyabiashara huyo, mafundi wamebaini amekuwa akitumia mita 5 ambazo zimekuwa hazifanyi manunuzi.
Tumetembelea eneo la Usagara, maeneo ya Nyasubi, tukifanya ukaguzi wa mita sehemu mbalimbali, na baada ya kutembelea tumebaini makosa mbalimbali ambayo yanafanywa na wateja. Baada ya mafundi wetu kubaini baadhi ya wateja ambao wamejipitishia huduma bila kufuata taratibu. Na baadhi ya maeneo ambayo tumetembelea tumekuta eneo la biashara ndugu Kiheka Business Center ambaye ana huduma ya mita za umeme zisizofuata taratibu. Kwa kutumia mafundi wetu wamebaini huyu mteja si mteja halali na anatumia hizi mita bila kufanya manunuzi. Kwa hiyo tumechukua jukumu la kumkatia umeme eneo lake la biashara. Pia tuliona ni vema tukafika eneo lake la nyumbani kuona je, ana taratibu zingine ambazo zimefuatwa KITANESCO. Tumebaini pia baadhi ya mita zake katika eneo la nyumbani kwake, huduma ya umeme anayotumia sio sahihi. Kuna baadhi ya mita zimekatwa seal na baadhi ya mita zimepitishwa isivyo kihalali.
Silvanus ameendelea kusema kuwa zoezi hilo ni endelevu, hivyo ametoa wito kwa wananchi kujiepusha na vitendo hivyo, kwani pindi mtu yeyote atakapobainika, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Napenda kuwasihi Watanzania wenzangu na wateja wote wa huduma kutoka TANESCO, zoezi hili ni endelevu. Kwa hiyo wasithubutu kufanya vitendo vya hujuma kwa miundombinu yoyote. Tutaendelea kupita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mpaka tuhakikishe huduma hii mteja anaipata kwa usahihi na kwa taratibu za KITANESCO.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kijiji cha Sanjo, Shamim Juma, amesema kuwa mara baada ya kupata taarifa hizo amefika katika eneo hilo, huku akitoa wito kwa wananchi kufuata taratibu ili kuepukana na changamoto zinazoweza kujitokeza.
Leo mida ya saa kama 8 hivi nilipokea simu kutoka kwa polisi kata ya kwamba katika eneo langu kuna mtu ambaye anatuhumiwa kujipatia huduma ya umeme pasipo kufuata taratibu. Kwa hiyo walikuja kwa ajili ya zoezi la kumkagua, na kweli nilifika katika eneo hilo na nikashiriki zoezi hilo la ukaguzi kama kiongozi wa eneo hili, na wamebaini ambao wameyabaini, ikiwemo ni changamoto hiyo ya kujiunganishia umeme kinyume na taratibu za serikali. Wito wangu kwa jamii hii ni nawaomba tu wananchi tufate taratibu zile za kupata huduma kama ambavyo tunatakiwa kuzifata ili kuepusha changamoto kama hizi ambazo zinajitokeza, pia na kuepusha hasara ambazo zinaweza zikajitokeza.
Asante sana Emmanuel Meshak kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Singida amelipongeza jeshi la zimamoto mkoani humo kwa ubunifu wao wa kuwafundisha vijana zaidi ya 17 mafunzo ya kuzima moto ili wawasaidie majanga yanapotokea. Kwa undani wa taarifa hiyo anao Amini Nyaungo.
Ameyasema hayo wakati akizindua gari mpya ya zimamoto mkoani Singida, ambapo gari hiyo itakuwa rasmi kwa zimamoto mkoani hapa.
Huu ni ubunifu mkubwa. Nikupongeze sana kamanda na timu yako kwa kuwatrain vijana hawa. Tunaenda kuweka maeneo yetu huko tunayoishi salama.
Kwamba katika mioto ile midogo midogo au mtoto katumbukia kwenye dimbwi au kafanyaje, wataokoa kabla jeshi halijafanya nini, halijafika. Kwa hiyo mimi nataka kusema hamjaja kupoteza muda. Cha msingi muwe waadilifu, muwe watiifu, nyinyi mnaenda kuwa heroes kwenye maeneo mnayotoka huko. Hongereni sana. Mnaweza kukaa. Kwa hiyo tunawashauri na vijana wengine, sio tu kwenye jeshi la zimamoto, waende huko maeneo yote ambayo anaruhusu watu kuja kujifunza, wakajifunze. Kama leo wenzetu wanaokabiliana na tembo wanao vijana wa kujitolea, kwa nini jeshi la zimamoto lisiwe?
Mrakibu mwandamizi Devota Bigawa, kaimu kamanda wa jeshi la uokoaji mkoa wa Singida, alisema ya kuwa kwa sasa mkoa una mitambo mitatu pamoja na
Mkoa kwa sasa una mitambo mitatu na magari mawili ya utawala kwa mchanganuo ufuatao. Mtambo mpya ambao ni Iveco Eurocargo ni nzima, lina ujazo wa lita 5000 za maji na fomu lita 500. ZT 0056 ambayo tulikuwa tunaitumia ilikuwa ina ujazo wa lita 1500, lina ubovu kidogo kwa upande wa pampu, lakini japokuwa tunalitumia mpaka sasa. ZT 57 ni bovu, linahitaji matengenezo kwenye tank. ZT 98 Toyota Hilux ni nzima, tunalitumia kwenye shughuli zetu za utawala na ukaguzi. Lakini Suzuki Jimny ambayo tumeizindua leo tutakuwa tunaitumia specifically kwenye upande wa ukaguzi na kazi nyingine.
Kwa upande wa askari wa zimamoto wamemshukuru mkuu wa mkoa na kueleza baadhi ya changamoto zao.
Lakini kwa hiki ambacho kimefanyika tunashukuru sana, tunashukuru sana. Asante sana afande.
Kwa hiyo afande, sisi tunakushukuru sana. Lakini pia nimshukuru afande DC, tunakushukuru sana kwa kupambana moto ule wa sokoni. Tulikuwa wote kuanzia usiku mpaka asubuhi. Afande wangu, kwa kweli nilishangaa na nikasema kama pamoja na viongozi wengine, lakini afande wetu Gondwe alivyokuwepo pale kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatuvunji moyo, anatuuliza vipi askari hapa tunapambana vipi, tunashauriana. Kwa kweli tunawashukuru sana viongozi wetu.
Asante sana Amini Nyaungo kwa taarifa hiyo. Viongozi wa dini mkoani Geita wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kupinga vitendo vya rushwa sambamba na kuwahimiza waumini wao kuepukana na vitendo hivyo ambavyo vimekuwa vikinyima haki kwa wananchi. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Wito umetolewa na naibu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Geita, Alex Mpemba, wakati akifungua mafunzo ya kuzuia vitendo vya rushwa kwa viongozi wa dini mkoani humo.
Maadili mema, umuhimu wa kutoshiriki vitendo vya rushwa na madhara ya rushwa wakati wa uchaguzi na nyakati nyingine zozote. Pili ni kutoa mahubiri yanayounganisha taifa kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Lakini tatu, kubadilishana uzoefu wa namna bora ya kukuza maadili na kuzuia vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi na nyakati nyingine zozote. Nne, kuwahamasisha waumini wetu kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwenye vyombo vya dola.
Kwa upande wake, mwenyekiti mwenza wa dini mbalimbali mkoani Geita, Askofu Stefano Saguda, amesema vitendo vya rushwa vimekuwa vikiharibu taswira ya jamii na kupotosha haki.
Ni lazima tusimame katika hayo, tuamue kwa haki. Mwambie pamoja na pesa yako hii. Lakini Mungu alijua na alionya watu wake kwamba hawastahili kupokea rushwa, maana rushwa hupofusha macho. Wachungaji, maaskofu, Mungu wetu anaonya kabisa ya kwamba watu hawa tuliopewa na Mungu kuwaongoza, ni muhimu tuwaongoze katika kweli, wasijichome kwenye dhambi ya rushwa. Rushwa imeharibu na rushwa inaleta laana.
Nao baadhi ya viongozi wengine wa dini akiwemo Sheikh Abdul Bazi Rajabu, kadhi wa mkoa wa Geita, na Kaseha Wilson, katibu wa dayosisi ya Geita kanisa la AIC, wameelezea madhara makubwa ya rushwa kwa ustawi wa taifa.
Matokeo yatakayokuja baada ya kumweka kiongozi au kulifanya lolote kwa mifumo ya rushwa, hayo yatatokana na maamuzi yetu sisi wenyewe. Rushwa ni kinyume cha haki.
Unaposema rushwa ni dhiddul haki, kinyume cha haki. Unapofanya rushwa ujue wewe unakwenda kinyume na haki.
Binafsi kwamba TAKUKURU pengine kuwe na timu ndogo ndogo ambazo zinaweza kupata nafasi ya kuhudhuria maeneo kama hayo ya makusanyiko, hasa makanisani pia, ili kuyasema kwa pamoja ili kuhakikisha basi mchakato angalau unaenda kwa kasi.
Mafunzo hayo yamelenga kuwajengea viongozi wa dini uelewa wa kupinga rushwa ili nao wawe mabalozi waadilifu katika nyumba za ibada na jamii kwa ujumla.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Katika kuhakikisha swala la ulinzi shirikishi katika jamii limepewa kipaumbele, ni vyema wanaohusika na ulinzi wakawa na sare maalum ambazo zitaweza kuwasaidia kutekeleza majukumu yao katika mitaa mbalimbali na kushirikiana na vyombo vingine vya usalama. Bwana Mshindo anayo taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa mtaa wa kata ya Kivukoni iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam, Ahmed Mustafa, wakati akipokea msaada wa sare za ulinzi kutoka kampuni ya Be Forward Tanzania, ambao ni waagizaji na wauzaji wa magari, ambapo msaada huo ni sehemu ya kuimarisha ulinzi katika kata hiyo. Aidha, mwenyekiti huyo ameipongeza kampuni hiyo kwa kuona umuhimu wa kugawa sare hizo ambazo ameeleza watazitumia kama ilivyokusudiwa ili kuhakikisha ulinzi unaendelea kuimarishwa katika kata hiyo ili kuondoa kabisa matukio ya uhalifu.
Tumepambana vilivyo kuhakikisha tumepunguza uhalifu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa sasa mtaa wetu naweza kusema upo salama sana, tukiondoa changamoto ndogo ndogo ambazo huwa zinajitokeza mara moja moja, lakini kwa sasa upo salama sana. Hatukuwahi kuwa na changamoto zile kubwa sana, hapana, lakini changamoto tulizonazo ni hizi ndogo ndogo, lakini tumeweza kuzimudu, kuziweka sawa, na sasa tuko sawa, na sasa tuko salama sana katika mtaa wetu. Katika changamoto tulikuwa tunakumbana nazo ni zile za usiku, baadhi ya makundi kutoka sehemu maeneo mengine kuvamia katika mtaa wetu na kufanya uhalifu, lakini hali ile tuliweza kwa kadri tuligundua, na hali ile tuliweza kuidhibiti.
Kwa upande wake, afisa mauzo kutoka kampuni ya Be Forward Tanzania, Sarafina John, ameeleza kuwa utoaji wa sare hizo ni sehemu ya kurudisha kwa jamii kwa kile ambacho wanakipata, lakini pia kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuimarisha ulinzi shirikishi, hasa wakati huu ambao taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu.
Kwa kutambua hilo, ndio maana basi tumeamua kuleta zawadi ama vitendea kazi vitakavyowasaidia hawa watu ambao wanakesha, wanashinda wakilinda magari yetu.
Unawaambia nini wadau wengine ambao ni wanufaika wa ulinzi shirikishi hapa Tanzania katika kujitoa kuimarisha hiyo dhana ya ulinzi shirikishi iweze kunufaisha zaidi wananchi pamoja na wadau wengine wa maendeleo?
Tunao polisi ambao wanatulinda, lakini pia tunao hawa ulinzi shirikishi, polisi jamii, ambao wao wanakuwa na sisi muda wote. Kwa hivyo basi, kwa wadau wengine wote, ningependa wawasaidie watu hawa, ukiachana na vitu vyote ambavyo wanavipata, lakini pia kufanya kazi yao iwe rahisi zaidi.
Naye mwakilishi wa mkuu wa wilaya Ilala Bwana Adrian Kashi ameeleza kuwa hali ya ulinzi katika kata ya Kivukoni ipo vizuri, hivyo kila mtu anapaswa kushiriki kikamilifu katika ulinzi wa jamii.
Asante sana Mbwana Mshindo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.